Mpaka leo mwenzako anajua pesa ulionayo mpaka hapo. Yaani ni kila mmoja anamficha mwenzake. Yaani hata akitaka kuhesabu, yaani anategea ameenda mbali kidogo ndio anaanza kuhesabu Kenya shillings. Mwenzake akiingia, huyo anayemshituka na kumkimbia ni mke wake. Huyo anayeshtuka na kumkimbia ni mume wake. Huyo anayemshtuka na kukimbia ni mtoto. Ndio maana kuna nyumba zingine, yani pesa, kuiona pesa kabisa, pesa iko ndani ya simu. Zinatoka kwa matumizi hapo hapo, zilizobaki zinarudi kwenye simu. Alafu simu yenyewe ina password kama flyover za Nairobi. Lazima aende Kisii, arudi Kisumu, aende Mombasa, arudi pa Mombasa Road, aende hivi. Yaani mpaka simu imefunguka, kabla ya kuwasha ile password anatuliza kichwa kwanza. Lakini ukimwangalia anayemwekea yale yote mapassword ni mwenzake. Anasema kuna dokumenti za muhimu kwenye simu usitaki zijulikane. Kuna vitu, lakini unauliza unayemkimbia ni nani? Anakwambia watu. Mwongo, anayemkimbia ni mwenzake. Mpaka leo mwenzako anajua serial number. Unayoingilia M-Pesa, sijui nini pesa, si nini pesa, password. Anajua. Kuna baba mmoja wakati anaenda hospitali wakamdai pesa za matumizi. Alikuwa sasa yuko hoi, inabidi pesa ikatolewe ATM kule, na si ile password anayo yeye na hawezi kumpa mke wake. Ilibidi itolewe kitanda cha hospitali iwekwe kwenye ambulance na yeye awekwe pale, ikasogezwa mpaka benki, akatolewa kwa kitanda, ndo akawaambia haya ondokeni sasa, niweke serial number. Ndo akabonyeza akiwa hoi, ndo pesa ikatoka, ndo akachukua wakamrudisha kwa kitanda, ambulance inamrudisha hospitali akalipe bili. Hawezi kumwamini mkewe. Wanaishi pamoja lakini sio kwa umoja. Ni shida. Ndio maana nimewaambia nyie mtapigwa fimbo mkifikiri zingine naongea na nyie, lakini naongea na watu wa mataifa mbalimbali. Kuna watu familia paka zimegawana mpaka kuku. Kuna kuku za baba, kuna kuku za mama, kuna kuku za nani. Yaani wakija wageni wa upande huu inachinjwa ya upande huo. Wakija upande huu inachinjwa upande huu. Wakija wageni wa huyu nauli zitatoka upande huo. Wakija wa hapa nauli upande huu. Yaani ni shida. Alafu familia moja lakini wanaishi sio kwa umoja. Tabu. Mpaka nyumba zingine wanagawana mpaka sabuni. Kuna sabuni za kuogea baba ni ya kwake, mama na yeye na ya kwake. Yaani anapokwenda bafuni mwingine anakagua sabuni yangu asije akachukua. Kama ya kwake imeisha, anamuomba mwenzake, anasema sabuni yangu imeisha, anasema tumia hiyo, lakini ukatumie kwa uangalifu. Akiona hajamwamini, kuna baba mmoja kule kwetu alikuwa anachukua sabuni, anamwambia mke wake sogeza kichwa hapa. Anasugua kwenye kichwa, anasugua hivi ili aende na ile sabuni amesugua kichwani. Kwa hiyo inabidi ukaoge kwa tekniki kwamba povu lishukie mwilini, maana ukiinama litaenda chini, huku utashindwa kuogea sabuni. Hiyo ni familia wako pamoja, sio kwa umoja. Tabu. Sio kuona familia Mungu amewajalia wana gari, lakini mke hawezi kupanda. Yaani hata kipanda atalimwa maneno mpaka mwisho wa safari. Mama siguse redio, wewe hujui hata gharama yake. Kwa mama anakaa tu, anataka kufunga mkanda, usivute sana.
Pole pole. Akifunga mlango, unabamiza aje mlango na wewe? Mwisho mama anasema, hey, hii tabu hii tembeleaga mwenyewe, nitapanda matatu. Bora nitembee kwa miguu na matatu yangu na amani kuliko kukaa kwenye gari la kifahari na masimango na maneno ya kejeli na mauzi. Wanaishi pamoja lakini sio kwa umoja. Ndio unajiuliza, mmenunua gari la familia, miaka mitatu inapita, mke wako kabisa wa ndoa hajui kuendesha gari. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Are you serious? Wewe sio mwanaume anayefaa kuishi na mke. Ulirukia ndoa, ulipaswa kuwa padri ukaishi kwenye majengo ya watawa. Yaani mke wako ni msichana mdogo, hajafikisha hata miaka mingi, umenunua gari, unashinda kufundisha. Ina maana yeye hana miguu, hana mikono. Hakuna shule zinazofundisha driving school. Kama zipo unashindaje kumpeleka? Alafu majitu ya namna hiyo hamfundishi mkewe, anaenda kumfundisha kimada wa nje, mwanamke wa nje. Yaani huyo wa nje ndo anajifunza gari, ndo ana nini gari. Mke wake kabisa wa kumzaa, hawakuzaa na naye watoto, huwezi kumfundisha. Siku unaugua unatafuta madereva wakati mke wako na miguu na mikono na macho. Alafu tukihubiri unasema amekosa cha kusema. Sawa, nimepata cha kusema kwa ajili ya mke wako. Amen. Na wengine mko hapa unabadilika sura, mpeleke shule. Ile ni mali ya familia, na yeye alikuwa naomba Mungu abariki. Tena wengine ulimuoa huna kitu, kupitia nyota yake, baraka zake, maombi yake, gari likapatikana, duka likaendelea, maisha yakanyoka. Alafu unapata gari utafikiri wewe ndio una miguu peke yako. Kwa nini umwamini mkeo? Ngoja nikwambie, madereva wazuri duniani ni wanawake. Usibishe bila kufanya research. Mimi nimefanya research. Hebu niambie, ajali nyingi zinazotokea, nyingi zinatokea wanazoendesha kina nani? Mwanamke ni mwangalifu. Tulikuwa tunaongea na pastor. Mwanamke akiwa kwenye usukani, hata ukimsalimia hakuoni. Hata ukisema huyu tunasali wote, we unajaribu kupiga na honi pe, anajua labda kuna boda boda mbele unayempigia. Mimi niko hapa, niko kazi. Unasema mama fulani kwa kweli amenipita hivi hivi. Sawa, utapitwa sana. Siwezi kusababisha ajali kijinga jinga. Eti nasalimia watu. Kama unanikumbuka nifuate nyumbani. Hapa niko barabarani. Wamama wako makini. Lakini sio hawa kina koko na ni kokona wao, akiona Mkristo, hey, Bwana asifiwe, huku gari linaenda. Akiona mzee wa kanisa, hey, kesho kikao, kikao, kesho kikao. Sasa fundisha mkeo. Kuna nyumba zingine mama hajui atakuwasha TV. Hawezi, yani tangu imeshanunuliwa hawezi kuwasha TV. Hawezi. Kwa hiyo mama anabaki tu, anakaa tu nyumbani kimya. We, mbona nani hajarudi baba? Paka tutoto tuwepo tukuekue ndo tujifunze utundu, ndo tunajua kuwasha. Yaani ndo kesi. Nani amewasha nani? Nani amewasha? Unajua kanuni? Unajua kanuni? Wewe unaweza ukaanzia kule wakati unataka uanzie huku. Nganga. Yaani wewe ina maana TV ya maana kuliko mkeo. Wanakaa pamoja lakini sio kwa umoja. Mule ndani wamebaguana. Wanaishi kivyao vyao. Halafu tunao kanisani. Wakiwa hapa, ndio maana kuna wamama wanasema bora tuendelee kukesha hapa hapa. Bora tuendelee hapa. Maana hapa na amani. Hapa hata mke wake akimwangalia na tabasamu.
Hapa yuko vizuri, nyumbani tabasamu halipo, nyumbani hakuna, hawawezi kutaniana, hawawezi kushikana. Nafu hapa mchungaji anasema tell your neighbor, ndio anasema. Lakini nyumbani hakuna my neighbor, hayupo. Umoja ndani ya familia unavyoweza kuisaidia familia ikastawi ikaenda mbali. Ndio maana niliwaambia nazungumza maneno haya, sijui kama mnanielewa. Maana yangu ni hii, natamani kuziona familia zikienjoy maisha yao, kwa sababu naziona familia zingine zinavyohangaika kutafuta fedha, zinavyohangaika kujenga nyumba, zinavyohangaika kununua magari, zinavyohangaika kutafuta vibarua na kazi, zinavyohangaika, lakini wakishapata hawaenjoy mali zao. Jengo zuri lakini usingizi hamna. Wana mali nyingi lakini hawaenjoy mali zao kwa furaha. Wana gari la kifahari lakini hawatembelei lile gari kimahaba. Wanakaa kwenye gari utafikiri wanapelekana polisi. Yaani mmoja amenuna upande huu, mwingine kanuna upande huu. Mwingine akijaribu kutoa ushauri, we angalia mbele, nimeona. Ha? Kuna shimo huko, nimeliona, gari ya tuendeshaji wawili. Unamwacha kumshauri, unasema sasa unaona. Hey, niache. Hivi kweli mko pamoja kwa umoja kweli? Pako unamfanya mwenzako ajiulize mara mbili mbili kwamba Mungu, huu msalaba ulionituisha wewe mwenzetu ulibeba siku moja ukafika nao Goligota. Mimi huu sasa naubeba miaka mingapi sasa? Yaani nitaufikisha Goligota yangu itafika lini? Maana Yesu aliteseka nao siku moja. Kweli kaanguka nao mara tatu, lakini kafika nao mlimani. Wakatokea na akina Simoni wa Kirene wakamsaidia kubeba msalaba ukaenda. Wewe unauona msalaba wako, hata Simoni Mkirene humuoni. Ulitarajia baba mkwe awe Simoni Mkirene na yeye ndo anaongezea misumari. Ulitarajia mama mkwe akusaidie, yeye ndio majanga makubwa. Ulitarajia mawifi wakusaidie, wanaongeza misalaba mingine. Ulitarajia wengine wakusaidie. Yaani msalaba umekulemea. Tunapofanya maombi hapa, jamani, kila mmoja ainue matatizo yake. Sisi tunafikiri unainua, kumbe unainua mwenzako. Kumbe unasema Baba, nakuinulia mume wangu. Kumbe naye mama yuko kona nyingine anasema nainua mume wangu. Baba naye yuko kona nyingine, namuinulia mke wangu baba. Hebu naomba. Yaani kila mmoja ni kuinuana, ni kuinuana. Wanafika nyumbani wanasema maombi ya leo tunaamini Mungu atajibu. Baba anasema ya atajibu, atajibu. Ya tutaona Mungu atajibu. Mama naye anasema ya tumempelekea shida zetu. Shida zetu. Anatamani kukuambia ni wewe, shida yangu ni wewe. Kwa kila mmoja anamuombea mwenzake akae sawa. Na hiyo ndiyo big mistake ambayo watu wanaifanya. Unahangaika mwenzako abadilike, baada ya kuhangaika wewe ubadilike. Unatamani sana hata ukiwa kanisani, Baba mbadilishe mume wangu, muondolee, wakati wewe ndio majanga, wewe ndio matatizo. Anza kwanza Mungu akubadilishe wewe ili Mungu afanye kazi. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Ukiomba kubadilishe wewe, atashughulika na wengine pia. Sasa wewe unajiona uko perfect, wakati wewe ndio tatizo la familia. Huku unatembea na picha ya mumeo. Akisema tutakuwa na maombi, umeweka kapicha kwenye pochi. Mungu ambadilishe mume wangu, ambadilishe. Wakati wewe mwenyewe mdomo wako kama kituo cha polisi. Yaani haujatulia, ni maswali, ni matatizo. Unakazana, navunja nguvu za giza. Kwa mume wangu, navunja nguvu za giza. Wakati wewe mwenyewe ndio nguvu za giza. Sasa nguvu za giza zinavunjaje nguvu za giza wenzao? Kumbe Ungemuomba Mungu aanze kukubadilisha wewe. Wewe ndo uwe mke bora, wewe ndo uwe mume bora, hapo familia yenu itaenda vizuri. Sasa unaomba Mungu abadilishe wazazi, Mungu abadilishe wazazi, wakati wewe mtoto wao mwenyewe ndio tetanus. Watoto wazazi wanapata pressure kwa ajili yako wewe. Yaani mtoto hujatulia. Wanalipa ada, unarudi wamekufukuza chuo. Wanafanya hivi, nini? Mpaka wazazi wanafika mahali wanajiuliza, Mungu, huyu mtoto tulizaa, Mungu, kama ungejua anatokea huyu, si ungetusaidia, ungepisha. Lakini ndio umetokea wewe. Na hata wanatamani wakukatae, bahati mbaya copyright na wao walikopi na kupaste sura yako. Lakini mtoto ambaye yani wazazi mpaka wanafika mahali wanajiuliza, wakisikia umekuja kanisani wanasema, Mungu, huko wakamsaidia mtoto wetu, labda badilike mtoto wetu, labda wanakuta umerudi vile vile. Mtoto si uko hapa? Unaona watoto wa wazazi wako wakoje na wewe? Saa nyingine unawakuta baba na mama wameshikana, usifikiri wanaombea nyumba. Saa nyingine kaa dirishani usikie, utaonekana ndani, baba, huyu mtoto wetu tunavunja kiburi, tunavunja kiburi. Sasa wazazi wanaacha kukuombea mafanikio yako, wanakemea kiburi. Sasa uone kama unatumia nguvu ambayo haikutakiwa itumike. Mnaishi pamoja lakini sio kwa umoja. Kila mtu anaishi kivyake. Kwa ndio maana kuanzia kesho nataka nizungumze vitu ambavyo vina uwezo wa kusambaratisha umoja ndani ya familia ili uweze kuviepuka. Na nitakapokuwa na ubiri na kuvifundisha, nataka ujipime mwenyewe. Siku hizi kule Tanzania imepitishwa sheria kwamba kila mtu ajipime VVU mwenyewe. Yaani unaweza kuchukua ile mashine ya kutest nani, ukajipima, ujichukulie maziwa majibu mwenyewe. Waliona kuna watu wengi wanaenda hospitali, wanatoa damu, inaingia kule, anaposubiria majibu anajiuliza, anaanza kufanya unabii wa majibu yake. Nitakuwa nimepona kweli? Niliwahi kutembea na yule na yule na anaondoka. Madaktari wanakuja na majibu, John, John, where is Samuel? Where is Joshua? Where is Abdalla? Mtu alishakimbia. Wanasema tulimuona akitoka nje ya geti, sijui ameenda kutafuta vocha, sijui nini, kumbe mtu ndio sha. Serikali wakasema basi mnatumalizia muda, kajipimeni wenyewe. Kama utakimbia ukimbie chumba chako. Kwa hiyo nataka kuanzia kesho naleta vipimo na mgawia kila mmoja ujipime kwamba wewe ndio matatizo ya familia au wewe ukoje. Yaani natamani ufike mahali ugundue matatizo yako, madhaifu yako. Ukisha yajua uone namna ya kumsaidia mwenzako unayeishi naye, maana yawezekana anateseka mno na hana kwa kwenda. Kina Kokonyo walishapiga misumari. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, mpaka kifo kitakapowatenga. Unafika mahali unatamani kutoroka, lakini misumari yako Konyo iko pale. Unapandisha ofisini, mchungaji, huwezi kung'oa. Anasema hama ilishaondoka tayari, kwa hiyo baki na misumari hiyo, kwa hiyo hakuna nyundo ya kung'oa. Kuna watu wanaenda kununua nyundo zao. Kuna ndoa nyingi zilishang'olewa ila zimeegeshwa ili mtu akiiona ajue ipo, kumbe misumari ilishang'olewa. Kwa hiyo mchana anazungusha zungusha, usiku anaibandika. Kwa watu wanasema wako pamoja, wako pamoja. Akitoka asubuhi mwingine kabisa huko na wengine na nini, anarudi usiku anaibandika. Ilishang'olewa. Wanaishi pamoja lakini sio kwa umoja. Paka wengine umekuja hata kwenye semina mwenzako hajui.
Nyumbani wanakusubiri, wanajiuliza uko wapi, kumbe uko hapa. Kuna wengine mchungaji usiku utapigiwa simu, wanataka kuhakikisha alikuwepo, maana ametuambia ametoka kwenye semina. Sasa umati wote huu utakalili wote, sasa ndio shida yako. Usione wengine wanajipiga tu selfie humu ndani ukafikiri wanajipiga picha tu, wanatafuta ushahidi. Maana kule nyumbani ameondoka hajaaga, ameondoka hajatoa taarifa. Kwa sababu mwanaume mmoja alisema, nasikiaga raha kusikiliza semina zako nikiwa peke yangu, kwa sababu mke wangu akiwepo hayo unayoyasema atayasikia. Sasa nitasikia tabu. Kwa hiyo nataka unishughulikie nikiwa mwenyewe. Kwa hiyo kuna watu wanakuja hapa kwa kutoroka. Kesho tuletee mke wako, kesho tuletee mume wako, usije peke yako, ili akisema na yeye akiwepo ni rahisi kujisahihisha. Maana kuna watu hapa nimeponda, alafu anasema nafuu mwenzangu hayupo. Maana angekuwepo angesikia haya. Maana yote aliyosema mchungaji ndio ya kwangu, lakini bahati nzuri hayupo. Unamwacha makusudi nyumbani, uje naye kesho. Amen. Kukaa pamoja kwa nini? Kwa umoja. Ndio nimekwambia tunatamani kuziona familia zetu tukienjoy. Unajua hakuna raha, watu wamekaa sebuleni wanacheka, wanataniana, katoto kanakimbilia kwa baba, kanaenda kwa mama, yani wamekaa pamoja. Mama amechoka anatafuta usingizi kwenye kifua cha baba. Sijui kaka kameenda kamefanya hivi. Yani mama amechoka, kama sio mnene kama mama mchungaji mwembamba, unambeba, unampeleka chumbani, unaenda unamuraza na nini, mpaka mama anakuja kugundua yupo kitandani. Anasema nilikuja saa ngapi? Anasema ulilala pale kwenye sofa nikakubeba kukupeleka. Anasema jamani, ndio umenifanya mtoto, lakini moyo umefurahi, yani baba. Lakini leo umoja haupo. Mwenzako akisinzia anaamushwa na makofi, yani na makofi, wewe kulala, sinzia sinzia. Akiona namna gani, wakati kama sio kofi, maji maji maji, pwa, amka, kulala. Ha? Yaani mama aje kuamshwa na mbu. Saa nyingine mama yeye baba usingizi umemshikia hapo, mama anamwacha hapo hapo, yeye anaenda kulala. Jamaa anakuja kuamka saa 8. Amelala na remote yake iko hapo. Anakuja kuamka. Ha? Anaangalia muda saa 8. Ha, mwenzangu ashaenda kulala. Anafika chumbani, we, mbona kuna nasa? Hey, nijua utakuja kwa muda wako. Hivi kweli hawa wana umoja kweli hawa? Usingizi mama unakujaje? Umeacha mto wako sebuleni. Unaanzaje? Yaani natamani kuziona familia zenu mkienjoy life. Yaani mwenzako akichelewa kazini, unapiga simu mara kwa mara, uko where are you? Where are you? I'm coming baby. Yaani unajisikia raha. Uko wapi? Oh, ndiko hapa, kuna jam, kuna jam. Oh, Kenya hii jam. Unapiga na picha kidogo, pa, anaona magari yalivyo. Jamani jam. Yaani anaichukia, inamcheleweshea baby wake. Yaani unawahi kurudi nyumbani, mama anasema leo ilikuwaje? Unasema umewahi. Hey, umewahi sana. Sasa ulitaka chelewe? Anaomba ruhusa, mke wangu tunaenda kwenye semina. Wapi? Kisii. Mtakaa muda gani? Siku 4. Ah, mbona siku chache? Mbona hawajawapa mwezi? Yaani anaona bora ukakae huko, yeye enjoy kidogo, maana usipokuwepo ndo analala salama, ndo anakula chakula kinashuka. Maneno ya kumsimanga simanga hayapo.
Halafu mnaniambia mchungaji, badilisha masomo, usikae kwenye mambo ya familia, badilisha. Naanzaje kubadilisha watu wanateseka? Naanzaje kubadilika wakati watu wanaacha vitanda vyao, wanaenda kulala kwenye mahoteli, wanatubania nafasi wageni? Kumbe nyumbani hakulaliki. Sio kwamba kitanda kina kunguni, kuna kunguni mtu. Mama na baba anasema bora nikalale huko na niangalau nilale. Maana kama mama kakorofi, baba mkorofi. Alafu mnaniambia nibadilishe masomo. Mtakapobadilika ndio na mimi nitahama topic hii. Lakini vilio ninavyovisikia kwenye simu yangu, nikikupa usome message zangu ambazo watu wananiandikia, zinanifanya nishindwe kuhama kwenye topic hii. Yaani mama anakusimulia mateso anayopata mpaka unajiuliza, huyo babu umezaa naye? Ndio, watoto watano. Unajiuliza haya matatizo yameanza lini? Sasa miaka 15 iliyopita. Kwa na hao watoto wamepatikanaje? Ndio unagundua sayansi, kuna kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Huku mnasemaje kupatwa kwa jua? Eh? Nini? Ndio ikitokea kwenye ndoa ndio watoto wanapatikana. Sasa hiyo ni baada ya miaka. Kuna watu wanaishi kwa mateso makali na hawasemi. Kuna watu wana status zao, wako vizuri. Sasa nikieleza matatizo ya familia nitaonekana kwa nakausha tu. Unamwambia mnaendeleaje familia? Ya, Mungu mwema, ya, Mungu mwema, ya. Kumbe usiku tu alichezea vitasa. Mnavijua vitasa, yale makofi ya kipima joto. Yaani pa pa. Kachezewa na mke wake. Na dunia yote nilishawaambia inawasaidia wanawake. Kwamba wanawake wanaonewa, wanawake wananyanyaswa. Mmefanya research kweli? Kuna wanaume wanateseka. Lakini kwa jinsi tulivyo huwezi kushitaki kokote. Unaanzaje mwanaume kwenda polisi? Unaanzaje kwenda kuandika statement polisi kwamba mimi nimenyanyaswa na nani? My wife. Amefanyaje? Amenipiga. Mke wako. Sasa wewe angalia, kuna polisi wengine tunao hapa na wafahamu, na hivi naelezea wanacheka. Sasa ukienda kuelezea kwao. Kwa ndio maana wanaume tunakufa na tai shingoni. Kama mama kana kunyanyasa, lakini huna kwa kwenda. Huwezi kushitaki, hata ukipiga simu kwa mchungaji umwambii direct. Unamwambia indirect. Mchungaji, ombea, ombea mambo yangu, ombea shughuli zangu, usisahau pia na familia, ombea. Huko kote alikosema ombea maduka, alikuwa anatafuta status. Ombea maduka, ombea biashara, ombea kazi yangu iwe mzuri, ombea nini, lakini pia anaanza kwenye lengo sasa. Na familia, usiache kuombea mimi na mke wangu usimsahau. Kwa sababu naogopa nikimwambia kwamba mchungaji napigwa, asije akanitolea mifano ya mahubiri. Kwa hiyo ngoja nikaushe tu. Kumbe wachungaji hatufanyage hivyo. Amen. Kama unafikiri nasema uongo, pastor, weka siku moja useme ni yako, kutana na wanaume wanaonyanyaswa. Na usiweke muda wa mchana, wataogopa kuja. Waambie saa 2 tonight. Ili anapoingia pale watu wasimjue. Halafu mseme zima na taa hapo, wao wanaingia kimya kimya, wanakutana. Utashangaa wanakuelezea mambo mazito. Mpaka unajiuliza mwanaume huyu. Kuna wanaume ni wapole, yani ana mwili lakini hawezi kupigana, hawezi, ana na huruma. Kwa hiyo anafika mahali ananyanyaswa tu.
Kanamwendesha, lakini hawezi kusema chochote mpaka tutokee sisi akina Mgogo, watetezi wa wanyonge, watetezi wa watu wasio na sauti, wenye sisi ndio tunawasemea walioshindwa kusema, tunatunyosha uto tumama. Ndio maana nimekwambia hako kabibi kako usikaache nyumbani, niletee kesho nikanyoshe, niletee kesho kakae sawa, maana babu nateseka, lakini huwezi kusema.